Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Mmiliki wa mtandao wa Twitter Elon Musk ameripotiwa na watu wa ndani ya kuwa kwa sasa ameanza kutembea na walinzi, yani mabodyguard, kwa ajili ya usalama wake anapokuwa katika ofisi kuu za mtandao huo baada ya kuwa na wasiwasi na wafanyakazi wake wa mtandao huo. Daily Mail imeweka wazi hili kupitia mmoja wa aliyekuwa mfanyakazi wa Twitter ambaye alikuwa akihudumu kama engineer aliyefahamika kwa jina moja la Sam, aliyesema kuwa tajiri huyo namba moja ulimwenguni kwa sasa anapokuwa kwenye ofisi za Twitter anazingirwa na ulinzi mkali na kuwa usindikizwa mpaka chooni na walinzi si chini ya wawili hata sehemu za mapumziko kwenye ofisi hiyo, na hii ni kutokana na maamuzi yake ya kupunguza idadi ya wafanyakazi kwa asilimia 70 sasa tangu mwezi Oktoba aunune mtandao huo hadi mwezi wa Februari. Sam anasema idadi ya wafanyakazi kupunguzwa imepunguza baadhi ya mambo kutokwenda sawa kupitia mtandao huo, na hata wafanyakazi waliosalia wanashindwa kufanya kazi kwa ufanisi kutokana na kutokuwa na access ya vitu muhimu vilivyohitaji ushirikiano. Kwa mwaka 2022, takriban nusu ya wafanyakazi wa mtandao huo walipunguzwa, na kufikia mwezi Februari mwaka huo wafanyakazi wengine 200 waliachishwa kazi, wakiwemo viongozi wa juu ambao waliteuliwa na Elon Musk mwenyewe kipindi ambacho alipopunguza wafanyakazi wa mwanzo kwa mwaka jana. Wiki hii siku ya Jumanne alimfukuza kazi mmoja wa wafanyakazi wa juu kwa kushindwa kumpa access ya kujua kinachoendelea kwenye akaunti zake za kifedha za mtandao huo kwa kazi ambayo alimpatia kwa siku 9, na baadaye kutaka kufahamu ni nini ambacho mfanyakazi huyo amekuwa akikifanya kupitia mtandao huo katika kipindi chote alichofanya kazi, na kuwa baada ya mfanyakazi huyo kumtumia documents akapokea ujumbe wa kuachishwa kazi kwa njia ya email. Moja ya taarifa toka BBC iliyotoka wiki hii ilieleza kuwa mtandao huo toka kwa mashuhuda, yani waliokuwa wafanyakazi, wanadai kwa sasa upotoshaji wa habari, ongezeko la akaunti fake na hata maudhui yanayoathiri watoto yameongezeka pakubwa sana kutokana na wafanyakazi waliosalia kushindwa kufanya kazi kwa weledi. Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.